Asante Sheikh Omar.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Niliwahi kubahatika kusoma kitabu kimoja amekiandika mwandishi mmoja anaitwa David Belson. Alikiandika mwandishi mmoja anaitwa David Belson, hakuwa Muislamu. Kile kitabu kilikuwa kinaitwa What to Say and How to Say It for All Occasions, nini cha kusema na jinsi gani useme katika matukio yote. Kile kitabu kilikuwa kinafundisha kitu kinaitwa public speaking. Vijana mnisikilize kidogo, lecture ndogo. Kile kitabu kilikuwa kinafundisha public speaking, au katika lugha ya Kiarabu tunasema ni uslubul khitaba, namna gani mtu ataweza kuzungumza katika hadhira. Na kile kitabu kilikuwa na malengo ya kufundisha kitu kinaitwa protocol, au katika lugha ya Kiswahili tunasema itifaki. Yule mwandishi akasema protocol maana yake ni highly formalized procedure. Ukisema itifaki maana yake ni utaratibu uliopangwa kwenye kiwango cha juu. Na moja kati ya vitu kwenye itifaki akafundisha akasema, unapoanza kuzungumza mahala popote, katika mkusanyiko wowote, katika hadhara yoyote, jambo la kwanza ni lazima ufanye kitu kinaitwa recognition. Lazima utambue uwepo wa watu mbalimbali mashuhuri waliokuwepo hapo kwa heshima zao na vyeo vyao. Hiyo ndio maana ya kitu kinaitwa itifaki. Lakini David Belson hakwenda mbali na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anasema anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu katika nafasi zao. Kabla ya kuzungumza lolote, ningependa kutambua uwepo wa baba yetu kipenzi, mlezi wetu, baraka yetu, mgeni rasmi katika hadhara hii, Sheikh Ali Ngeruko, naibu chief qadhi taifa, naibu mufti, mkono wa kulia wa Mheshimiwa Mufti, jicho la Mheshimiwa Mufti, baba yetu kipenzi Sheikh Ali Ngeruko, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Lakini pia nitambue uwepo wa baba yangu mlezi Sheikh Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Lakini pia nitambue uwepo wa masheikh wa mikoa. Sheikh wa mkoa wa Simiyu yuko hapa, Sheikh wa mkoa wa Katavi yuko hapa, Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro yuko hapa, Sheikh wa wilaya hii wako hapa. Lakini pia na viongozi wa jumuiya za wakina mama, mkono wangu wa kulia nikiwatazama wako hapa, na kila mmoja kwa nafasi yake, tunatambua nafasi yake. Tunaogopa kutaja jina kwa kila mmoja, huende ikawa muda wote nikaumaliza kwenye kutaja watu majina. Nitumie neno ambalo wanasiasa wanapenda kulitumia kwamba itifaki imezingatiwa. Tunatambua nafasi ya kila mmoja aliyekuja katika tukio kama hili. Ndugu zangu, jambo hili ni hauli kwa ajili ya mama yetu kipenzi na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Na hadhara hii imebeba anwani au ujumbe unaosema wafanyie wema wazazi wakiwa hai au hata baada ya kufa. Haya maneno ni mafupi sana, lakini ni makubwa sana. Kwanza nianze kupongeza kwa wale ambao watoto wa marehemu walioandaa jambo kama hili. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Alikuja kijana mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Yule kijana alikuwa ametoka kwenye kabila la Banu Salama. Alikuja kwa Mtume akiwa ana maswali yake kuja kumuuliza Mtume. Alipofika kwa Mtume akamuuliza, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Imekuja katika riwaya nyingi hadithi hiyo.
Je, kuna wema wowote umebakia naoweza kuwafanyia wazee wangu baada ya kuwa wao wameondoka duniani? Elewa ile swali. Huyu mtu amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, je, kuna wema wowote umebakia ninaoweza kuufanya kwa baba yangu au mama yangu baada ya kuondoka duniani? Jawabu la Mtume akamwambia, naam, upo wema unaotakiwa kuufanya kwa mzazi wako. Jambo la kwanza Mtume akamwambia adduau lahuma, imekuja katika riwaya na imekuja katika riwaya nyingine adduau alaihima. Mtume akamwambia jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya baada ya kuwa wazee wako wameondoka duniani, waombee dua wazee wako wawili. Jambo la pili Mtume akamwambia wal istighfaru lahuma, waombee msamaha wazee wako. Maneno haya anamjibu yule kijana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nini tunajifunza katika hadithi hii? Waswahili tumezoea mtu akimzika mama yake anaamini kwamba nimemaliza kwenye maisha yangu. Mtu akimzika baba yake anaamini kwamba amemaliza kwenye maisha yake. Tena kuna baadhi ya watu hufikia kusema kwamba kwa kuwa mama nimeshamzika basi nimemaliza, mimi sina deni katika maisha yangu. Kumbe kimsingi baada ya mama yako kufariki ndio wema unaanza kuufanya pale hali ya kuwa yupo katika maisha ya kaburini. Sisi Waislamu na dini nyingine tunaamini kwamba kuna maisha ya kaburini. Niliwahi kusoma kitabu kimoja kinaitwa Buddhism is my religion by birth. Mtanisamehe kidogo, mimi huwa napenda kunukuu vitabu. Niliwahi kusoma iko kitabu kinaitwa Buddhism is my religion by birth. Mabudha wanaamini kwamba mtu akifa anakwenda kuzaliwa tena mahala kwingine. Kwa mfano, mtu akifa hapa Bukene anakwenda kuzaliwa tena Marekani. Mabudha wanaamini hivyo. Sisi Waislamu tunaamini kuna maisha ya kaburini, kwamba mtu akifariki anakwenda kuishi katika maisha ya kizuizini, maisha ya kaburini. Na kimsingi ni kwamba maisha ya kaburini wazee wetu wanaona yote tunayoyafanya katika mgongo wa ardhi. Sisi Waislamu tunaamini maiti wanaona na maiti wanasikia. Tunachokifanya hapa muda huu mama yetu kule anakiona. Tunachokifanya hapa muda huu mama yetu kule anasikia, anaona kwamba wanangu wamekaa wananiombea dua. Na niwaambie kitu kimoja, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inasema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathi, mwanadamu akifariki matendo yake yote yanakatika isipokuwa vitu vitatu. Kwanza, sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Jambo la pili, waladin salihin yad'u lah, mtoto mwema anayekumbuka kumwombea dua mzazi wake. Ile dua unayomwombea baba yako au mama yako inamfikia kule kaburini. Hadithi hii ukiisoma imekuja kwa nakra, waladin salihin yad'u lah. Ulama wanasema wanakra tadullu ala shay'in ghairi muayyan. Nakra haijalishi mtoto atakuwa ni Muislamu, haijalishi mtoto atakuwa ni Mkristo, akimwombea dua mama yake inafika. Haijalishi mtoto atakuwa ni wa kumzaa au sio wa kumzaa, ukimwombea dua marhumu, ile dua inafika. Waladin salihin yad'u lah, imekuja kwa nakra, wa nakra tadullu ala shay'in ghairi muayyan. Na Sheikh Kabeki wanajua hivyo. Kwa hiyo maana yake katika miongoni mwa vitu vinavyomfikia marehemu ni watu kukusanyika kuwaombea dua wazee wao kama hivi. Kule walipo leo wanaona tunachokifanya na wanaona kwamba watoto wangu wamekusanyika wananiombea dua. Nimalize nikae chini. Kuna mwandishi mmoja wa vitabu anaitwa Robin Sharma. Ameandika vitabu vingi sana. Kuna kitabu kaandika kinaitwa The Leader Who Had No Title. Kuna kitabu kaandika kinaitwa The Monk Who Sold His Ferrari.
Kuna kitabu kaandika kinaitwa The 5 AM Club. Kuna kitabu kaandika kinaitwa Who Will Cry When You Die? Ni nani atakukumbuka utakapokuwa umekufa? Who will cry when you die? Ni nani atakukumbuka utakapokuwa umekufa? Ili swali kila mmoja achukue aondoke nalo. Ni nani amemwandaa baada ya kufa kwake wanaweza wakakaa kama hivi wakakumbuka kumwombea dua? Ni nani umemwandaa kwenye maisha yako? Walioandaa shughuli hii, maana yake inaonyesha mama yetu Hajati alimwandaa mtu ambaye baada ya kufa kwake mtu yule leo anakumbuka ya kwamba kuna mama ametangulia katika maisha ya akhira, nimwombee dua mamangu mzazi. Who will cry when you die? Ni nani atakuombea utakapokuwa umekufa? Maanake aliuliza who will cry when you die, ni nani atakulilia? Tafsiri yake sio kulilia machozi, ni nani atakumbuka nimuombee dua mama yangu au baba yangu? Ni nani umemwandaa kwenye maisha yako? Ndugu zangu, kuwafanyia wema wazee wetu wawili sio lazima wawe hai hata baada ya kuondoka kwao. Tena inawezekana kuna baadhi ya mambo yetu yanakuwa magumu, inawezekana biashara zetu haziendi, inawezekana kazini kwako kuna mitihani, ukawa unatafuta mchawi, lakini kumbe mchawi ni mahusiano yako baina yako wewe na mama yako na baba yako yakoje? Je, unakumbuka kumwombea dua mama yako? Mama yako yupo kaburini kule anasononeka kwamba umekaa umkumbuki kumwombea dua mama yako, yupo kaburini anasononeka. Ndio maana biashara zinakuwa mtihani. Ukiweka milioni 10 baada ya miaka 3 umebankrupt, hauna kitu. Ukienda kulima kule upati kitu, unafilisika. Kazini misukosuko, unazaa watoto vilaza darasani hawaelewi. Mahusiano yako na baba yako na mama yako hata kama wako kaburini yapoje? Ni lazima tukubali kutengeneza mahusiano yetu na wazee wetu ili maisha yetu yawe mazuri. Ni lazima tuandae watoto ambao wanaweza kuja kutukumbuka baada ya maisha yetu haya ya dunia. Mtu mmoja aliwahi kusema innal ba'rata tadullu ala al-ba'ir, ukiona kinyesi cha ngamia inajulisha kwamba ngamia amepita mahala hapo. Ukiona watoto kama hawa wanamkumbuka mama yao, maana yake mama yao alikuwa ni mwema. Na ukiona watoto kama hawa wanamuombea dua mama yao, maana yake mama yao alikuwa na utamaduni wa kuombea dua pia wazee wake. Innal ba'rata tadullu ala al-ba'ir, ukiona kinyesi cha ngamia maana yake ngamia amepita mahala hapo. Na niwaambie kitu, birrul walidaini qissatun taktubuha anta wa yarwiha abnauka, kuwafanyia wema wazee wako wawili, kuwaombea dua kama hivi, mfano wake kama vile unaandika hadithi, hadithi ile uisomi wewe, watakuja kuisoma wanao baada ya kuondoka kwako. Unachokifanya hivi sasa kwa wazee wako, na watoto wako watakuja kufanya hivyo hivyo. Ikiwa leo umewasahau wazee wako, na wanao pia watakusahau. Waarabu wanasema aljazau min jinsi al-amal, malipo yatatokana na kazi uliyofanya. What goes around comes around. Unachokifanya kwa wazee wako na wanao watakuja kukifanya kwako. Ukiwasahau wazee wako na watoto wako watakusahau. Albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudani, unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Mtu mmoja aliwahi kusema a good dancer must know when to leave the stage. Ukiwa mnenguaji mzuri lazima ujue muda sahihi wa kuliacha jukwaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Shukran. Shukran. Wa wilaya. Nashukuru sana, asante sana.
Asante Sheikh Shaban, acha niweke hapa, mashaallah.
Asante, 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 asante. Shukran, asante.
Asante. Shukran habib.
Shukran sana.
Barakallahu fik. Sasa tusishie kufurahi, usishie kufurahi. Swali kaliacha ni tafakuri. Wewe utaandikwaje? Wewe utaandikwaje? Leo tumekuja kwenye hauli hii. Hivi nafikiri Bukene hawajafa watu wengi wakati wa Bi Mahdia. Mbona imekuwa tunakuja kwa mwaka mara moja na hatuji mara 10 mara 50? Maana yake alikufa peke yake. Inawezekana.